Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Muumini wa kweli ni yule ambaye kwamba zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata kicho na hofu. Hebu niambie, kabla ya darsa hapa tulikuwa na dua, zile aya nilizozinukuu zile wakati nazisoma, zile aya zote shekhe zinazungumza maudhui moja, karibia aya sijui 15 au 20, zile zote zinazungumza maudhui moja tu. Maudhui yenyewe, fa idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Mtu ajali yako ikifika hakuna kucheleweshwa, wala yastaqdimun, wala kutangulizwa wala kucheleweshwa. Muda wako uliandikiwa, na ikiwa umeandikiwa unywe maji lita 5, zile lita 5 zikiisha, ukiingiziwa kijiko chengine cha ziada, waambiwa mgonjwa tayari maji haendi tena, kwa sababu ile sio katika riziki yako tena. Je, hizi aya zote Allah anazosema, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui itakufa kwenye ardhi gani, hazijaingiza kicho chochote kwenye moyo wako? Ndio maana ukienda katika Suratul Mu'minun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yu'tuna, anataja zile sifa za waumini, kazitaja kisha akasema walladhina yu'tuna ma atau, miongoni mwa sifa zao hao waumini wanatoa katika vile tulivyowapa, wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, na nyoyo zao zinapata hofu kicho kwamba zitarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aisha ummi almu'minina radhiyallahu anha akamuuliza, ya Rasulullah, hawa wanaotoa na wanaopata kicho baada ya kutoa kwao, hawa ni watu ambao kwamba wenye kunywa pombe, wenye kufanya mambo machafu, wenye kufanya hivyo kufanya hivyo, ndio maana wanapata kicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya binta Siddiq, sivyo hivyo ewe mtoto wa Siddiq, sivyo hivyo. Hawa ni watu ambao kwamba wanasali na wanafunga na wanafanya ya khairi yote, lakini ile alkhawfu waraja imewaingia kwenye nyoyo zao. Sasa muumini leo wewe wasomewa aya kama hizi, unasomewa mambo ya mbalimbali, unaambiwa fadhila mbalimbali, umuhimu wa sala, umuhimu wa silatu rahim, kuunga udugu, na kwamba kukata udugu kuna athari kubwa, kunaweza kukupelekea, sio kunaweza, kuna kupelekea kwamba wewe ufike wakati zile amali zako hazikubaliwi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Je, kilichokuwa chatarajiwa kwenu nyie baada ya kupewa mshepe wa utawala, mna nguvu, mnachotarajiwa mweke mambo sawa. Sasa je, baada ya kwamba mshepe wa nguvu, nyie ndio mnakwenda kuharibu, mnafanya ufisadi, mnakata udugu. Allah anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasikia aya kama hii haipiki kicho kwenye moyo wako ukapata hofu? Ndio maana Al-Hasan al-Basri anawaambia, ikiwa imani kweli inayokusudiwa ni innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, anapotajwa Mwenyezi Mungu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Asema mimi kwa hayo matatu sijui nimo au simo. Na wewe jiulize, je, anapotajwa Mwenyezi Mungu moyo wako unapata kichwa, imani yako inaongezeka na kupata hofu? Na je, unamtegemea Mola wako? Jiangalie. Ukijiona kwamba hakuna chochote kinachoongezeka baada ya haya, imani yako wewe ni imani ile ya kuamini tu zile nguzo za imani, lakini baada ya nguzo ya imani kwamba kuna malipo, wewe huamini. Na lau kama waamini, basi ingekuwa haya yanaingia kwenye moyo wako.